You think you can handle it?
2013.
Mesdames et messieurs, puis-je avoir votre attention, s'il vous plaît?
Signore e signori, posso avere la vostra attenzione, per favore?
Ladies and gentlemen,
May I have your attention, please?
good evening and welcome to tonight's festivities.
Mr. Bishako, jambo.
Jambo sana.
Unakuwa mwanamuziki wa humu jimboni Kivu ya Kusini, sijue kupitia muziki wako kwanza unipatia nafasi gani humu jimboni, na unaweza kusema muziki inachukua nafasi gani, kwa kuwa walio wengi wanasema wanamuziki ni wakosa kazi, wanamuziki sio watu ambao labda wanaweza kuheshimilika. Wewe kama Bishako unakuwa na jina humu jimboni, unaweza kusema nini kuhusu muziki?
Kwanza mie ya kwanza nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu zaidi kwa hii kipaji alinipatia. Unajua, ukisema kweli mziki leo inanifanya Shako na inaendelea kunipa sifa zaidi na kunifanya kupendwa na watu walio wengi. Ndio maana kwanza mie nikisikia mtu anasema mtu akifanya mziki na maanisha anakosa kazi, hapo nasema anakosea. Sababu gani mimi nasema vile? Kwanza hapa unajionea wenyewe watu ni wengi na wanafurahi wakati nafanya kazi hapa na kila mtu anasikika kurizika. Ya pili ninaweza kusema hivi hapa hivi binafsi gisi umeniona, mziki ndio kazi naniweka, ndio business yangu. Sina kazi mbili kusema no Shako anafanya hivi anafanya hivi, lakini kazi yangu ni mziki tu. Na kila leo mimi naendelea kupambana sababu lengo yangu hayakuwa bado hapa mahali niko. Lengo yangu ni kwenda mbali zaidi na kufanya bora zaidi, kuendelea kufanya sifa ya jimbo yetu ya Kivu ya Kusini na Kongo yetu en general.
Siri ya Shako ni nini? Kuna wale labda wanaweza kujua ya kwamba Shako anakuwa na dawa, kuna wale wanaweza kusema kwamba Shako analala makaburini. Sijui unaweza kutuambia siri ya Shako ni nini ili awe kati ya wanamuziki ambao wanakuwa wakubwa sana humu jimboni?
Voilà, abonnez-vous à la chaîne, c'est quand même important.
Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous à masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que vous.
Ndio, kupata sifa ya wimbo sio jambo rahisi, sababu wanamuziki ni wengi sana wanafanya nyimbo lakini haitoki. Lakini kama ninabahatika nikitosha wimbo inatembea na inapendwa na walio wengi, hiyo sio jambo rahisi kabisa. Sababu gani nasema vile? Kama watu wataweza sema kuna kitu kabisa yenye nazidia, kuna kitu natumikisha sababu nyimbo zangu zipendwe pale mbao, kila mtu ana mawazo yake. Mie binafsi hapa siri yangu kabisa, wakati natayarisha nyimbo naitia mikono ya Mungu, naambia Mungu, hii ndio kazi yangu, fanya bora kazi yangu, wakati tatoka ipendwe na walio wengi na niletee mazao. Na Mungu wangu kabisa halali kila mahali na kila mahali, wakati natosha nyimbo inatoka na inafanya bora zaidi. Na mimi nawaza kama ingali mwanzo hapo mbele kule atakuwa mingi zaidi, na haitakuwa dawa, itakuwa tu nguvu za Mungu zitakuwa zinaongezeka tu.
Nikisikia hivyo labda naweza kusema kwamba Shako ni Mkristo.
Ndio, ni Mkristo, mimi ni Mkristo, nabatizwa Katolika, Mkristo kabisa wa Katolika tangu niko mtoto.
Mkristo wa kanisa gani? Bishako, sijui ni msaada gani ambao umeshafanya kwa wanamuziki chipukizi wa jimbo la Kivu ya Kusini. Kuna kwa wanamuziki wa hapa Lwiro, kuna kwa wanamuziki wa chipukizi Bukavu. Sijui Bishako na jina yako unawasaidia kwa nini?
Kwanza unajua mimi mara mingi siishi tena Bukavu, mimi naishi Goma. Na wakati naishi Goma nafanya kazi yangu yote ni kule Goma tu na wasanii wa pale Goma. Kuhusu hiyo jambo, mimi nikiona msanii kizazi kipya naona kabisa hajakuwa na sifa ndogo kama hayakuwa na sifa kama kidogo yenye nimekwisha fanyikiwa, mimi nina msupport wakati akilomba tuimbe pamoja, tunaimba, tunafanya nini kolabo, na hapo ni kumsaidia naye aendelee kusikilika na walio wengi.
Tunaenda mwisho ya mazungumzo yetu. Bishako, sijui unaweza kutuambia kisa ni kipi ambacho kilifanya Shako kutoka jimboni Kivu ya Kusini na kwenda jimboni Kivu ya Kaskazini?
Kwanza mbo wakati nilikuwa hapa Sud Kivu, Nilikuwa na shida zaidi sababu mziki wetu hapa Bukavu hauna thamani sana, unabaniwa kabisa, unabaniwa, hauna watu wenye kuisapoti. Tofauti na Goma. Goma unaona tunaimba na kuna watu ambao wanasaidia kidogo kidogo, sio jambo kabambi, lakini ukifanya kitu ya kufurahisha tu watu, unaona kila mtu anafika na kusaidia, unafika mkiango ya kuishi kimziki. Lakini hapa Bukavu nilikuwa nafanya nyimbo na zitapendewa na walio wengi, lakini mtu wa kusema kutoa kitu fulani kusudi mtu aendelee mbele hakuna kabisa.
Kutoa kitu fulani hawezi.
Ile ni moja kati ya ile. Ya pili vile vile Goma wanaheshimu muziki sana, wanaheshimu muziki sana na watu wanainvestire mu muziki msanske. Goma kuko studio za qualité sana par rapport na kwetu Bukavu, na wakati banafanya muziki banafanya au sérieux. Ukiangalia tofauti na nyimbo za Goma na hapa ko tofauti kabambi sana, na hiyo kabisa ndio kiini kabisa mi kubakia Goma.
Asante kwa kujibu swali zetu Bi Shako. Labda kwa kumalizia, tunakuwa na channel YouTube yetu ambayo ni Kulukusantu TV. Kulukusantu TV inakuwa ina promote wanamuziki wa jimboni Kivu ya Kusini. Sijui ni message gani unaweza kutoa kwa mashabiki wako kuhusu Kulukusantu TV?
Bo, ni kushukuru kwanza Kulukusantu TV kwa kutupatia hii kipindi hii wakati ya kuzungumza. Na kuhusu mashabiki wangu nikwambia kazi yangu ingali ndefu sana, ingali ndefu. Kwanza binafsi hapa mimi najiona kama ningali chini par rapport na gisi natafuta kesho ikue. Mashabiki waendelee kusapoti mziki, waendelee kushabikia mziki wetu hapa hapa kwetu na ile itatusaidia tusonge mbele. Hapa niko nafanya maxi single, ni yeye city zenye zitakuya nyuma, na mimi nawaza musiku zinakuya pale vile tutaongea tena na Kulukusantu TV wakati tutakuwa tuko na lance zile nyimbo.
Ndio. Asante sana mpendo wangu msikilizaji, mtazamaji, tulikuwa na mwanamuziki Bi Shako anaimba nyimbo nyingi sana ambazo mnazijua, tukisema Wambalaka. Sijui unaweza kutufanyizia kitu kidogo, kitu kidogo Shako kwa kumalizia.
Nashukuru sana. Nyimbo ni nyingi sana, nyimbo zangu nyingi sana. Kupitia tu kwanza maongezi, kupitia maongezi mashabiki wenyewe wataimba tu nadhani ya.
Ndiyo.
Lakini naendelea kuwasi waendelee kudownload nyimbo zangu. Siku hizi niko na nyimbo, ndio nyimbo zangu ziko channel ya kwangu tu ziko hapo.
Zinakuwa kwenye YouTube channel gani?
Kuko nyimbo yenyewe napiga sifa hii masiku inaitwa Tumbu. Kuna nyingine inaitwa Deconfinement, ni nyimbo ambazo nizitosha niziachia hapa majuzi. Wazifate, wazifate, wazifate na waendelee kuzipartager. Mimi najua itakuwa kwa faida yangu na kazi yangu ya kesho.
Asante sana mpendo wangu, tulikuwa na Shako en direct pa Lwiro, tunakuwa Lwiro mu territoire ya Kabare. Tunakuwa na Edonga Iranji, tunamsalimia kwa umbalimbali hapo, yule ni Kulukuedo, confrère. Donc tunasema salamu kwa watu wote ambao wanatufuata ulimwenguni popote. Kulukusantu TV tunasema asante.
Abonnez-vous à la chaîne, c'est quand même important.
Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous à masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que